Hii ni ripoti ya Aje Media Group. Kikubwa ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Wakati tukiendelea kushuhudia vingi sana kwenye uwanda wa siasa, kuanzia kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, viongozi kukamatwa na vitu kama hivyo, lakini na hii ni ushahidi uliowasilishwa katika mahakama ya London umeiweka Melcom, kampuni mama ya zamani ya kampuni ya mawasiliano ya Tigo, katika tuhuma nzito kuhusu shambulio dhidi ya kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu. Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian la Uingereza, mahakama hiyo kia madai kwamba jaribio la mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Antipas Lissu mwaka 2017 linahusiana na kampuni ya Melcom ambayo inadaiwa lilishiriki kutoa data zake za simu kwa serikali ya Tanzania. Katika kesi dhidi ya Melcom inadaiwa kuwa Tigo ilizipa mamlaka za Tanzania fursa ya kupata taarifa za simu na location data za Lissu masaa 24 katika wiki za kabla ya shambulio la Septemba. Mashtaka hayo yaliibuka kama sehemu ya madai ya Michael Clifford aliyekuwa mpelelezi wa ndani ya Melcom na afisa wa zamani wa polisi wa Metropolitan ambaye aliibua wasiwasi kuhusu hatua ya kampuni hiyo. Clifford anadai aliachishwa kazi kimakosa na Melcom kwa kufichua kuhusu jambo hilo. Mawakili wa Clifford wanaeleza kuwa kampuni ya Melcom imekuwa ikifuatilia simu mbili za Lissu tangu Agasti 22, 2017 na kuongeza kasi kwa kuzifuatilia Agasti 29. Data hizo wanadai zilisambazwa na serikali kupitia mtandao wa WhatsApp. Lissu aliponea chupuchupu katika shambulizi la mjini Dodoma baada ya wenye silaha kufyatua risasi nyingi ndani ya gari lake na kumwacha akiwa amejeruhiwa vibaya. Alitafuta matibabu nchini Kenya na Ulaya kabla ya kurejea Tanzania miaka ya baadaye. Hakuna aliyefunguliwa mashtaka kwa shambulio hilo.